Wakazi katika kaunti ya Nyandarua wameelezea kukerwa na mzozo unaoshuhudiwa katika kaunti hiyo baina ya MCA na Spika Ndegwa Wahome. Wahome aliyekuwa amefurushwa kwa kung'atuliwa kutoka mamlaka na bunge la Nyandarua alirejeshwa madarakani na mahakama mjini Nakuru kwa madai kuwa bunge la kaunti hiyo halikufuata masharti yote ya kumtema spika huyo. Hata hivyo, wabunge wa kaunti wameapa kumng'atua tena Spika Ndegwa, wakishikilia kuwa hafai kushikilia ofisi hiyo. Nipe nikupe hiyo ikiwafika kwenye koo baadhi ya wakazi. Patroba Ojwang' ana mengi zaidi kutoka Nyandarua.
Bunge la kaunti ya Nyandarua imejipata kwenye mzozo na Spika Ndegwa Wahome MCA wakiapa kuhakikisha kuwa harejei kuliongoza bunge hilo tena.
Mimi ni mmoja wa wale wanasema Speaker Ndegwa Wahome ama former Speaker Ndegwa Wahome ametuchokesha na hata tutawala kwa hii bunge. Kama ni mtu mwerevu na ni mtu ako na wisdom na advisors, anafaa kuwa amesoma maandiko kwa ukuta, na kama hawezi yeye mwenyewe kusoma atafute interpreter kama vile King Belshazzar alifanya, akatafuta Prophet Daniel asomewe maandiko, kwa sababu sisi ametuchokesha na hata tutawala kwa kifua.
Spika huyo aling'atuliwa kutoka madarakani na bunge hilo mwezi Februari kwa madai ya matumizi mabaya ya afisi na ufisadi, ila akakimbilia mahakamani kupinga uamuzi huo, Mahakama Kuu ya Nakuru nayo ikimrejesha kazini kwa amri kuwa bunge halikutilia maanani kanuni zote za kumng'atua Wahome Ndegwa.
Sawa.
Hata hivyo, MCA wa Nyandarua walimzuia kuingia katika majengo ya bunge, spika huyo akiapa kuvurugana nao.
Majority, we challenge the court's decision for the reason that county assemblies are autonomous legislative entities and the judiciary can only intervene by reviewing laws passed or procedures that have gone through the legislative organs, and that the court must decide if such decisions such as the impeachment of February 9, 2021 is lawful or unlawful in finality.
Hata hivyo, MCA wakiongozwa na naibu spika Zachary Njeru na kiongozi wa walio wengi Ednald King'ori walikubali Wahome arejee kazini, japo wameahidi kupendekeza mswada mwingine wa kumng'atua.
Ni mfanyikazi wetu, na sisi hata kama itahitajika kumtoa mara 1000 tuko tayari kumtoa, na asilete wananchi ama viongozi wengine kwa hii maneno ama kwa hii vita. Tulimkataa, tulimtoa, na pia ile mjadala ingine imeletwa na majority leader, pia hiyo tutatekeleza na tutamtoa mara tena.
Baadhi ya wakazi wa Nyandarua wamemkosoa spika huyo na kusema kuwa mzozo kati yake na MCA walemaza shughuli za kawaida na utendekazi katika kaunti ya Nyandarua.
Yeye alichagua na wabunge, hakuchagua na sisi. Alichagua na mabunge, na wabunge ndio wamesema hawamtaki. Na kama mtu hata kwao hataki mpaka kwao hakuna mtu anamtaka, na kwao mwenyewe aende kapumzike, aachane na gavana wetu, afanye kazi, afanye na gavana wetu afanye kazi.
Tasema spika atuondolee machafuko hiyo ametuletea hapa Nyandarua, kwa sababu hapa tulikuwa tumekaa na amani. Sasa sisi hatuna amani na yeye. Ende akakae huko, alikuwa amekaa huko Mwenyeki. Sasa wakati amekuja vita ikaanza. Sasa sisi tuondolee, tunataka Nyandarua ikae na amani. Ndiye atuondolee.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Patroba Ojwang'.